Wonder working God. We serve a wonder, wonder working God. I serve a wonder, wonder working God. Jehovah is a wonder, wonder working God. We serve a wonder, wonder working God. Jehovah Jireh, wonder working God. No one can do the things you do. You're the wonder working God. Oh, Jehovah Nissi, wonder working God. We serve a wonder God.
We serve a wonder, wonder working God.
We serve a wonder working God.
We serve a wonder, wonder working God.
My God is a wonder, wonder.
We serve a wonder, wonder working God.
I serve a wonder, wonder.
We serve a wonder, wonder working God.
Nikukaribishe ndugu mtazamaji wa God's Kingdom Family Church channel hii YouTube, kupitia YouTube account yetu. Nikukaribishe katika kipindi chetu cha Let's Talk, yani tuzungumze. Ni kipindi maalum kabisa ambacho kinahusisha matukio mbalimbali yakiwemo ushuhuda mbalimbali Mungu amefanya katikati ya maisha ya watu. Unajua hakuna kitu kinatokea kwa bahati mbaya kwenye maisha ya watu, na wengine tunapowaona mpaka sasa walipo ni kwa sababu kwa namna moja ama nyingine, basi Mungu anakuwa amewatoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Unajua Biblia inasema katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 13 na mlango wa 8 kwamba Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, ikimaanisha kwamba kama aliponyaga kina Bartimayo wale vipofu, basi hata leo anaweza akaponya. Lakini pia alifufua, hata leo anaweza akafufua. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo yanatokea, wengi hawaamini, mara nyingine wanafikiria ni maigizo, lakini nikwambie tu Mungu bado yuko kazini na hajabadilika. Anafanya vitu vikubwa na kuna watu ambao Mungu amewatendea. Wako wengine ambao walikuwa wafe mpaka sasa, lakini kwa neema za Mungu na miujiza ya Mungu mpaka sasa wanaishi. Wako wengine walikuwa wawe katika mazingira ya sintofahamu, walikuwa wawe katika hali ambazo hazielezeki, lakini kwa sababu Mungu yupo na Mungu anafanya, Mungu amewasaidia mpaka leo wapo. So tutakuwa na mfululizo wa vitu mbalimbali ambapo tutakuwa tukizungumzia matukio mbalimbali ambayo watu wamepitia. Wengine walipigwa risasi wakapona, wengine waligongwa na magari, walipata ajali kwenye magari wakapona. Ni muujiza, kwa sababu ukiangalia labda gari ambalo ametoka mle na vitu kama vile, unasema kama sio Mungu basi Israeli na aseme sasa. So katika kipindi chetu cha Let's Talk tutakuwa na watu mbalimbali, lakini wako pia waimbaji. Unafahamu, mimi naamini waimbaji saa nyingine wanatunga nyimbo kwa sababu ya tukio fulani ambalo limetokea kwenye maisha yao. Watu wanashuhuda kwa nini wanaimba, kwa nini wanatoa ujumbe fulani kwenye albamu zao. Kwa hiyo tutakuwa nao pia watu wa namna hiyo, lakini tutakuwa na wachungaji pia kwenye kipindi chetu wakitueleza safari zao za wokovu mpaka wamemjua Mungu. Kuna wengine walikuwa ni majambazi, lakini kwa namna moja ama nyingine wakakutana na Mungu ambaye amebadilisha maisha yao na leo hii wanamhubiri Kristo. Ninaamini kwamba kupitia kipindi hiki basi tutamtukuza Mungu kwa pamoja, lakini tusio kumtukuza Mungu kwa pamoja, mimi na wewe tutajengeka, kwa sababu unajua unaposikia ushuhuda jinsi Mungu amefanya kwa mwingine, na uhakika na wewe utaangalia kile kidogo ambacho unakipitia, basi kumbe Mungu anaweza akafanya pia na wewe ukapita. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, akubariki sana unapochukua nafasi hii kutuangalia katika kipindi chetu siku ya leo. Lakini sambamba na hilo, siku ya leo tunaye mgeni ambaye amekuja kwa mara ya kwanza kabisa tunarusha kipindi hiki, na yeye ndo wa kwanza kabisa ambaye atazungumza na sisi na tutamsikia kidogo, na amekuja wakati mwafaka huu kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini naye pia atatupa ushuhuda wake. Atakuja hapa atajitambulisha na vitu vingine, alafu tutaendelea na ratiba kama ilivyo. Basi usikae mbali sana na channel yetu, usikae mbali sana na screen yako, usikae mbali sana na simu yako, usikae mbali sana na iPad yako. Jiweke tayari kabisa wakati tunapata pumziko la dakika moja, sekunde kadhaa, ili mtumishi wa Mungu anapoingia katika studio yetu tuweze kwenda pamoja. Karibu sana, Mungu akubariki.
Basi karibu tena, tumekuja tena tayari kwa ajili ya kuendelea na programu yetu. Kama nilivyokuahidi, siku ya leo tuko na mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti huyu, nimemfahamu kwa siku nyingi, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mtumishi wa Mungu, karibu sana katika kipindi chetu hiki cha Let's Talk, kipindi cha shuhuda na mengineyo. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Basi ujitambulishe kwa majina yako ili mtazamaji aweze kufahamu.
Asante sana, nashukuru sana Pastor Rich kwa kunikaribisha.
Karibu sana.
Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Samuel Mwegoha na wengi wamezoea kuita Uncle Sam.
Uncle Sam, Uncle Sam, hilo ndo lenyewe kabisa hilo linaloshika hatamu mtaani.
Uncle Sam ndio ambalo liko hewani yeah.
Safi sana.
Na nimshukuru Mungu kwa kipawa na kipaji hiki alichonipatia kwa maana ya kuhudumu, kumhubiri yeye kwa njia ya uimbaji, kwa njia ya uimbaji hasa.
Okay. Nimesikia neno mwinjilisti. Kwa hiyo saa nyingine pengine unapiga mikutano ya Injili na pengine unaunganisha na nyimbo au unafanyaje? Basi tuambia mwinjilisti, wengi wetu tumezoea kwamba unapewa jukwaa pale mzee, unapiga unakoroma kweli kweli, au wewe unahubiri tu kwa njia ya wimbo?
Uimbaji mimi nimeufanya ni injili tosha kabisa, injili tosha ambayo watu wanapokea, wanapona, na kwa macho yangu nimeshuhudia kwa njia ya uimbaji.
Ni Injili. Amen.
Kwa hiyo ni injili tayari
Amen. Ni vitu gani umevishuhudia? Hapa niko interested kidogo kwa sababu ni kipindi cha ushuhuda hichi. Kwa hiyo kitu gani umeshuhudia kwa macho yako kupitia huduma yako hii ya uinjilisti kwa njia ya uimbaji?
ya kwa njia ya wakati naimba, ninao wimbo unaitwa Mungu wa Ajabu.
Wow.
Mungu ni wa ajabu peke yake. Ukimtafakari Mungu peke yake, yani kutafakari tu, usifanye kitu kingine chochote, mtafakari tu yeye, yani hiyo ni tosha kabisa.
Yeah.
Kuna kitu Mungu atafanya. Kwa maana ya mimi ule wimbo nimeuimba kwa maana ya kumtafakari Mungu, nimemtafakari Mungu katika mapana yake.
Mm.
Sasa kumbe katika kumtafakari kule kuna kitu akafanya ambacho mimi mwenyewe nikashangaa, kumbe yani ukimtafakari tu anafanya vitu kama hivi.
Mm. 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 Mm.
Nakumbuka nilikuwa naimba wimbo huu wa Mungu wa Ajabu kwenye mkutano mmoja Kibaha, maili moja, kuliandaliwa mkutano na New Life in Christ.
Mm. Okay. Okay.
Wakati naimba pale, watu wakiwa wanacheza, wanafurahi pale, lakini kuna mama mmoja ambaye alikuwa anapita njia, alipokuwa anasikia mimi ninavyoimba akasimama, akasogea mpaka pale tulipokuwa, na alikuwa na mtoto wake amembeba, na yule mama alikuwa ametoka hospitali.
Mm. Mm. Wow. Mm. Okay.
Kwa maana ya hospitali ameambiwa arudi nyumbani, kwa maana ya hakuna tena, hakuna tena.
Mm. Hamna tumaini.
Kwa hiyo arudi nyumbani, maana yake ni kama akasubiri sasa kifo kwa mtoto wake.
Mm.
Sasa kama umeambiwa hospitali uondoke, kama sio kifo basi utafute njia nyingine ya kuona ile mtoto apone.
Ya njia mbadala. Yeah.
Kwa hiyo akiwa pale, wakati mimi naendelea kuimba na mtafakari Mungu, Mungu wetu ni wa ajabu, umemuumba mwanadamu, ana nywele hazina mizizi, hatuoni mizizi, nywele ukikata kuna damu inatoka, umempa miguu atembelee nuruni, yeye anachagua giza.
Yeah. Yeah. Mm. Damu inatoka. Yeah. Yeah. Anachagua giza.
Kichwani ana akili lakini yeye anafanya vitu tofauti na vile umempa.
Mm. Tofauti na akili. Yeah.
Kwa hiyo wakati naimba vile na mtafakari, umeumba ndege wanapaa angani.
Mm. Yeah. Angani.
Sasa kwa namna gani wanapaa wale ndege? Hata kwa unatafakari vitu alivyovifanya Mungu.
Hatuwezi kujua. Yeah.
Wakati naimba vile, yule mama akasogea mpaka mbele kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo anacheza, anatafakari pamoja na akawa analia.
Mm.
Analia yule mama ametoka hospitali
Yaani ametoka hospitali, yuko katika hali ya ugumu, madaktari wamemkatisha tamaa, lakini amesikia wimbo, sasa anakuja anaungana na wewe kucheza.
pale pale, hakuna tumaini, kucheza na kufuatisha kuimba.
Wow.
Maana niliwaambia kwamba tafakari tu, mtafakari tu Mungu.
Mm.
Yaani furahi, wewe msifie tu Mungu, yani sema matendo yake makuu, wewe ni Mungu tu, umekumbuka hata wana wa Israeli uliwapitisha wale.
Yeah. Yes, yes. Wow. Mm.
Yaani mtajetaje mambo aliyoyafanya.
Yeah.
Kwa hiyo nikiwa naendelea vile analia.
Yeah. Wow.
Kwa hiyo mimi nikajua moja kwa moja huyu kuna kitu anapokea. Ni wakati sijui sasa kwamba ni mtoto wake yuko vile.
Amen. Okay.
Kwa hiyo nilipoendelea baada ya kumaliza watu wanarudi kwenda kukaa, yeye akaendelea kubaki pale mbele.
Wahudumu walipokuja kumuuliza, ndio akasema haya niliyoyasema.
Mm. Okay.
Na mtoto tayari sasa akawa anataka kushuka kutoka kwenye mbeleko ambayo uzima umekuja tayari.
Kwamba uzima umetokea, uponyaji umechukua nafasi.
Sasa mtoto anataka kushuka, yule mama anaona mtoto anachezesha miguu, ni kama mtoto anayeng'ang'ania kushuka chini.
Wow, wow. Wow. Yeah, kwamba na yeye sasa akajumuike sasa.
Na mimi nikamsifu huyu Mungu, akamfungua mtoto, akamwachia mtoto, akawa anatembea, yuko vizuri kabisa.
Wow. Amen. Wow. Wow. Wow.
Kwa njia ya nini? Ya uimbaji.
Yes.
Waimbaji tunaonekana ni waandaaji tunamwandaa mtumishi aje afanye kitu, mwinjilisti aje apige pale gongo.
Yeah. Wewe unamwandalia mtumishi mazingira. Mtumishi anakuwa vizuri, apige.
Mimi nikipanda pale huwa naanza mimi kabla ya mwinjilisti.
Mm.
Kwa hiyo mimi naianza kazi kabisa, sio kwamba namwandaa mtu,
Wow, wow. Kwa hiyo tuseme kwamba uimbaji ni huduma kamili ambayo kwamba sio lazima tusikie mahubiri sometimes.
ni huduma ni kabisa,
Inawezekana tu kupitia uimbaji watu wakapokea.
kamaliza kila kitu. Na nimekutana na wengi, nikimaliza kuimba mtumishi anayepanda anakwambia kabisa kwa wimbo huu na mahubiri haya na mpangilio wa nyimbo hii tuliyoisikia, na
Wow, wow. Mm. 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 Kwa hii ujumbe ya tuombee watu.
au anahama kutoka ujumbe aliyokuwa amemwandaa, anahubiri kulingana na wimbo ambao.
Yeah.
Lakini hii inategemea sasa na wewe mwimbaji unajikoki vipi na unajiandaa vipi.
Mm.
Ukienda kwa mawazo ya kuna mawazo mawili au kuna kitu ambacho mimi huwa sipendi mialiko hii.
Yes, ya kawaida. Mm. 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 Mm.
Inatokea unaalikwa mwimbaji, alafu kwenye tangazo lao iwe la redio au yale ya kubandika wanasema posters, zinaandikwa kabisa mkutano huu atahubiri mtumishi wa Mungu mkubwa Richard, Pastor Richard Kigundo kutoka sijui wapi, mtumishi mkubwa wamemuita.
Yeah. Mm. Yes. Posters, yeah, yeah. Mm-hmm. Fulani Richard. Yeah. Mm. Mm-hmm. Wamemwita.
Alafu pale chini wanasema utapambwa na siji.
Mm. Na waimbaji. Kwamba wewe sio mpambaji.
Mimi sio mpambaji, umekosa maua, umekosa hadi vitambaa vya kupambia, mimi ndio nije nipambe?
Ase.
Mimi siji kupamba.
Kwa hiyo
Nakuja kwenye huduma. Kwa hiyo kama maua hakuna, hata miti kukatakata miti mkapamba jukwaa lenu na nini, mimi ndio nije nipambe mkutano?
mmeshindwa kupamba. Yeah. Kwa watu wamechukulia hii huduma kama ni mapambo.
Mimi sipambi. Ni kwa nini waandike kwamba atahubiri fulani alafu utapambwa na watu hawa?
Okay. Alafu wengine watapamba au utasindikizwa. Wewe unatumia neno utasindikizwa.
Atasindikiza. Sasa kusindikiza ndio siku zote huwezi kwenda.
Wewe manake utaenda utakuja kusindikizwa.
Utaishia pale, utamwacha yule uliyemsindikiza aende.
I say okay.
Kwa hiyo
Kuna kitu ambacho umekizungumza kimenigusa kidogo, hususan kwenye huduma ya uimbaji ambayo inajitoshelezea kabisa, na nafikiri ndio kitu ambacho Mungu pengine anakitegemea kutoka kwa waimbaji, na kwa sababu hapa unaongea na waimbaji wengi wanakusikiliza sasa, na sijui unamwambiaje mwimbaji ambaye kuna namna fulani kwenye utunzi.
na yeah. Na
Umesikia hapo maneno ya kumsifia Mungu tu, yani kumsifia Mungu. Kuna mmoja aliwahi kusema if you praise you will go high, lakini if you complain you remain. Yani ukiwa ni mtu wa kutoa sifa basi utainuliwa, yani wewe mwenyewe utainuliwa, lakini ukiwa ni mtu wa kulalamika basi na wewe kuna mambo yako utakuwa ni mtu wa kubaki chini.
kabisa.
Sasa kwenye swala la utunzi hapa kidogo nafikiri ili mpaka uwe umeconnect na Mungu alafu Mungu akutumie wewe kupitia uimbaji wako watu wafunguliwe, kuna kitu hapa kinatakiwa kifanyike, ni kumsikiliza.
Ya, ni kumsikiliza yeye na kuacha uvivu pia.
Okay.
Mara nyingine mimi ninapokuwa katika kulala usingizi, anakuja kuleta na kwa sababu nimejituni kwa maana ya mwimbaji, anakuja kwa njia ya kuimba.
Yeah. Okay. Mm. Yeah.
Kwa wakati mwingine usiku kabisa unakuta kuna kitu kimeshuka, natakiwa niimbe.
Mm.
Kwa hiyo nilichokifanya kwa sasa hivi, tunamshukuru Mungu, teknolojia hizi ambazo zimeongezeka, nachukua simu yangu na rekodi.
Mm. Yes. Mm. Yeah.
Ni usiku sana, sitaki kuwabuguzi watu, nitapata ile angalau ule mwenendo wa wimbo wangu utakwendaje, kila kitu nilichopewa pale.
Yeah. Okay.
Kwa ujumbe ni huu na wimbo huu utakwenda kwa staili hii, naishia tu pa kidogo tu, alafu kesho nikiamka sasa ndio naanza kufanyia kazi vizuri ule ujumbe ambao nimepewa.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiwa mvivu, sasa usiku saizi nimechoka, ila niamke tena na nini, unaweza ukaishia hapo.
Yeah. Tena kuamka tena. Okay. Alright.
Kwa hiyo kuacha uvivu na kumsikiliza Mungu anataka ufanye nini.
Wow. Kwa mwimbaji kwanza lazima amsikie Mungu.
Lazima
Sio ujanja ujanja.
utoke toke tu hivi mashairi sijui nimesikia na nini na nini, ndio ile sasa unakuta ujumbe, muziki uliopigwa na vinatofautiana.
Utoke nini no mashairi na nini nini
Unajua kuna vitu vinapishana, vinapishana kabisa.
Wow.
Yaani mtu harudi kuja kusikiliza. Mimi kuna waimbaji ambao hata kama nilikuwa napita kusikia wimbo unarudi kuuliza huyo nani anaimba.
Yeah. Nani ameimba exactly?
Yeah.
Yeah. Okay, labda mtazamaji angependa kuona kitu kimoja. Kitu kimoja. Mtazamaji, naamini na wewe una shauku ya kuona kitu fulani. Ngoja tusikilize kidogo wimbo wa Mungu wa Ajabu.
Mungu ajabu.
Kidogo tupate angalau lyrics moja mbili pale, alafu tuone kile kitu ambacho kiko ndani ya huo ujumbe. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, alafu tutaendelea baada ya muda mfupi.
Mungu wetu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu, huyu Mungu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu, huyu Mungu wa ajabu, oh Mungu wa ajabu. Kwanza yupo Mungu Baba, pia yupo Mungu Mwana, naye Roho Mtakatifu, naye aliumba mbingu na vyote vilivyomo, kweli Mungu wa ajabu sana ye. Naye aliumba nchi na vyote vilivyomo, kweli Mungu wa ajabu. Oh. Nasi miungu watatu, Mungu wetu ni mmoja.
Asante, asante, asante sana. Wow, wow, wow. Mimi kuna vitu vimeingia ndani, vimeingia ndani.
Yeah.
Pale unaposema kwanza kichwani ana nywele.
Yeah.
Alafu ukikata tulitegemea itoke mizizi.
Inatoka damu. Kwamba kutana na mzizi
Lakini kwamba nywele hizi zina mizizi, lakini kumbe ukikata inatoka ase.
damu.
Alafu mguuni kuna soli. Lakini hii soli bwana haishagi.
Aishi. Ya, tunavaa nini ile laba za nini? Nisema Nike, sijui Nike.
Nike, Reebok unatupa imeisha.
Baada ya muda unatupa. Hii ngoma iko pale pale.
Hii kitu unatembelea mzee haishi.
Aishi iko pale pale.
Aisee, Mungu asifiwe sana.
Kwa hiyo kwa kutafakari tu hicho kwamba umemuumba mwanadamu, ni umempa na miguu atembelee nuruni, yeye anachagua giza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini miguuni ana sori.
Yeah.
Hiyo sori haishi. Hiyo ni ajabu tu pekee.
Hiyo ni ajabu.
Kwa nini asikuponye sasa?
Kwa nini sikupona? Na mimi najaribu kushangaa, hiyo umenifanya nishangae. Wakati wana wa Israeli miaka mingapi pale jangwani wanatembea, hamna shopping ya viatu.
Ya. Hamna.
Lakini vitu havijaishaga. Sijaona pia Yesu kama aliwahi kwenda window shop, shopping kununua viatu.
Ali shopping. Hiyo sasa ndio ujue kwamba ndio hivyo vitu ambavyo tunatakiwa tumtafakari.
Yeah.
Yaani tutafakari vile vitu alivyovifanya. Anasema sasa kwa kama ile wakati wa wanafunzi wake wameenda kumwambia Yesu analalamika pale, jamani, kama basi hamniamini mimi, basi aminini kazi sasa, kazi tu zinatosha.
Na kazi. Wow, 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 wow.
Umeona? Kwa hiyo tunaweza tukazungumza kazi za Mungu.
Exactly.
Hizo hizo zinatosha kabisa mtu kupokea uponyaji wake.
Amen. Uncle Sam, mtumishi wa Bwana, nimejifunza mengi kutoka kwako kwa muda huu mchache ambao tumekuwepo.
Na.
Lakini sasa hivi tunapozungumza kuna janga ambalo limetukuta la corona.
Yeah.
Corona inaitwa COVID-19.
Yeah.
Imetikisa dunia nzima, imeleta changamoto na watu sasa ndio hivi kama tulivyokuwa tunasalimiana, style zimebadilika, utamaduni sasa hivi unaona inabidi tukae mbali angalau kidogo kidogo anasema inabidi tunajifunza sasa kuwa antisocial, yani kwa namna moja ama nyingine sasa tusikaribiane.
Kila mbalimbali kidogo imetenganishwa hapa kidogo.
Lakini mimi nimejifunza kitu kwamba kutokana na wimbo wako na ulivyosema, kulingana na ile story uliyotupatia yule mama, Akiwa katika nyakati ngumu akafanikiwa kumsifu nani?
Mungu.
Mungu. Unalisemaje hili kwamba mtu yupo katikati ya majanga, katikati ya matatizo, hasa sasa hivi tuko kwenye katikati ya changamoto, lakini bado tunaweza tukamsifu Mungu au tukamwabudu Mungu?
Kama
Ndio.
na kama kuna mahali ambapo Mungu anafurahi sasa hivi ni katikati ya corona.
Yeah. Wow.
Yaani anajisikia raha. Kwa nini? Kama kuna kutajwa, unajua sasa hivi anatajwa sana.
Yeah. Anataja kila mtu ana yeah.
Kumbe katikati ya shida ndiko mahali ambapo Mungu anaabudiwa kweli.
Mm. Wow.
Yaani kweli ni msifu sana Mheshimiwa Rais John Magufuli.
Mm. Wow. Yeah.
Aisee, kama kuna mtu ana imani alafu kiongozi wa nchi akiwa na imani kama hiyo, unajua sisi tunabebwa na yeye, kwa sababu Mungu anamwangalia yeye kwanza kama kiongozi, ndio baba.
Mm. Yeah. Ni kweli. Mm. Yeah, njoo baba, njoo baba. Yeah, njoo baba.
Yaani hiyo tutake tusitake.
Na mafuta yanaanziaga kwa baba kuja kwa wana.
Kuna watu ya mimi na siasa sielewi sana nini, lakini kwa hili la corona alafu anasimama mstari wa mbele, wacha nimpe tu hongera.
Mm. Yeah. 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 Ndio.
Kwa hiyo amejua katikati ya shida na amejua tumaini la sisi ili tuweze kufanikiwa ni maombi, tuna ibada, hakuna kitu kingine.
Mm. Yeah. Wow.
Kwa hiyo kumbe shida tulionayo ni moja, katikati ya matatizo yanapotokea, badala sasa ya kupata nafasi ya kuimba kumwabudu Mungu, lichukua lile tatizo, kwa sababu pale najua lazima utalia, kama ni machozi yatatoka na kamasi zitatoka pale.
Ndio. Mm. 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 Utalia. Yatatoka, yeah. Mm, mm.
Sasa kumbe ndio pale ambapo unaweza ukatamka vitu vizito vizuri.
Yeah.
Shida ya sisi tunaanza kulalamika na kunung'unika, pale ndio huwa tunaharibu tu.
Mm. Wow. Wow.
Yaani kumbe ile shida ndio ilikuwa inakutoa kabisa, unaelekea kwenye mafanikio yako, wewe unanung'unika, unalalamika, husemi kitu kwa Mungu.
Wow. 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 Wow.
Mwingine anaanza tu kidogo, Baba Mungu.
Mm.
Mungu anachofurahi ni kile anaposikia mtoto wake anamuita Baba, anaitika, naam mwanangu, nataka kusema na wewe.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Anakaa vizuri, unajua kule aliko, anatulia.
Mm. Mm.
Kuna nini? Nina matatizo baba.
Mm.
Mwanangu, na matatizo wewe, niletee sasa, niambie hayo matatizo ulionayo.
Mm. Yeah.
Badala ya kuanza kueleza matatizo, unaanza kulia.
Unalia. Naambia hebu toka, toa, toa, toa ujinga wako.
Sasa pale ushaharibu.
Ushaharibu.
Kumbe mueleze, hata kama machozi yatatoka, lakini kuna neno unatamka, sio kilio tu.
Mweleze. Yeah. Unalieleza, unaleta hoja.
Mwingine ndio kanishika kichwa, jo sasa, jo
Mm. Sasa
anashindwa kujua hii, kufungua kwenye kamusi zake anakuta sio tatizo hilo.
hamna kitu. Sasa nimejifunza kitu pia hapo kwamba kumbe mara nyingi Mungu anaporuhusu magumu yatokee,
Yeah.
alafu hajatutoa kwenye hayo magumu na sisi tunakuwemo humo humo.
Humo.
Yaani inawezekana chochote kimetokea kikafanya magumu yatokee, umenielewa? Sasa nyingine sio kila gumu linatoka kwa Mungu, lakini sisi tunaangalia sasa baada ya gumu kutokea, yani Mungu amefanya nini sasa, na sisi katuachia humo humo kwenye hilo gumu.
Ni kabisa yeah. Hilo
Nikajifunza kwamba hii ni kama alert, ni kama kitu fulani kinaashiria jambo fulani kubwa ambalo litakuja kutokea, lakini lazima kwanza mpambane, ili mkishapambana mfike pale panapohusika. Hebu umeimba wimbo wa Corona katika namna tu ya kawaida kabisa, katika namna ya kuhamasisha.
yeah. Yeah.
Mimi nimeuita ni wimbo seasonal kwa maana kwamba kwa sababu ni corona, ina maana corona ikiisha na wimbo utakuwa umeisha pengine.
Yeah. Imeisha ya.
Ya, lakini nimesikia baadhi ya lyrics, tumuombe Mungu, tuamini, tufanye hivi na hivi.
Kuendelea kuomba.
Ya, sasa unaweza ukaelezea kidogo, lakini katika kusisitizia Mungu anafanya katikati ya magumu, bado Mungu anaweza kusifiwa.
Ya, nimesisitiza sana kwenye ule wimbo kuomba, na ndio maana hata nikamuingiza Mheshimiwa Rais Magufuli kwa maana ya kwamba amesisitiza naye tuombe, na mimi pamoja na kuhitaji ya corona, lakini sana nimesema watu tuombe, tuombe.
Yeah. Yeah. Wow.
Maombi peke yake ndio yatatusaidia. Sasa kuomba kuna staili nyingi, unaweza ukaomba huku unaimba.
Yeah.
Ya.
Yeah.
Kwa upande wangu mimi sasa, kwa kuwa ni mwimbaji, napeleka maombi yangu kwa staili hiyo, lakini kuna wachungaji, kuna timu za waombaji, twende tufanye hiyo kwa maana ya kuomba kwamba hili tatizo, lakini huenda ikawa hata kwa sasa hivi nasikia hata vyombo vya habari kuna Wanasema mjadala uliopo sasa hivi ni kumjadili sana Mheshimiwa Rais Magufuli kwa msimamo wake tu.
Mm. Okay. Mm. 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 Yeah, yeah.
Hauoni kama tayari kupitia corona amepaa mheshimiwa, kaenda juu.
Hiyo nayo ni yeah. Amepaa, yeah, of course, of course.
Kwa hiyo sisi wakati tunalaumu corona, lakini kuna vitu yeye amevifanya mpaka watu mpaka wana sababu kama kupanda itaenda itafika tu mahali itakwishne.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo kumbe katikati ya corona inawezekana ilikuwa imekuja pia kumpandisha chati rais wetu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo na sisi pia tukisimama na kweli tukitii, hatusemi kwamba tuache kuvaa barakoa, sanitizer, kunawa maji yanayotiririka na nini, sabuni.
Yeah. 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 Mm.
Hivyo ni vitu muhimu sana, ndio maana hata yeye anasisitiza sana, na Mungu anapendezwa na watu wanaosikia na kufata maelekezo, alafu kupitia hayo anaponya.
Yes. Wow. Mm. Okay, nataka umwambie mtazamaji mara moja pale ni kitu gani ambacho unakiona kwamba hili janga litaisha, lakini ni nini Mungu anakiweka ndani yako sasa hivi? Unaona nini kwenye taifa la Tanzania? Unaona nini duniani? Na msikilizaji wangu pale, mtazamaji anakuangalia sasa hivi, hebu mwambie kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako na unaona kitu gani ambacho kinakwenda kutokea kwa ajili ya taifa letu la Tanzania na dunia kwa ujumla.
Na kupitia ushindi ambao tutaupata kwa ugonjwa wa korona kwisha, na umekwisha sio kwa akili zetu sisi. Mungu kwanza tumempa nafasi ya kwanza. Yaani sisi hata kabla ya vipimo vyao na nini tulimpa Mungu nafasi.
Yeah. Yeah.
Kwa moja kwa moja Tanzania tutaonekana kwamba ni watu ambao tumemuinua Mungu kwa viwango vya juu sana.
Mm. Yeah. Amen.
Na kupitia hilo, hivi unafikiri kwa nini Mungu asitukumbuke kwa habari ya uchumi?
Mm. Amen.
Kwa sababu baada ya korona kwisha kuna malipo.
Amen. Amen.
Yaani Mungu huwaga afanye vitu vyake hivi hivi. Kuna vitu atalipa, atapita kwenye mataifa yote.
Amen. Amen.
Ataangalia taifa lipi ambalo lilimtegemea yeye.
Amen.
Atatoa sasa zile taji zetu. Kwa mimi naona taji ya Tanzania itakuwa ni ile inayong'aa sana.
Mm.
Sio zile za inayong'aa.
Wow. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu tulimtegemea yeye, tumefanya mambo yetu kupitia yeye, pamoja na kwamba tunatangaza sijui barakoa sijui nini nini, lakini cha kwanza tunasema maombi, Mungu kwanza, ibada hatujasitisha, alafu hizi barakoa zingine ndio tumeziweka nje ya makanisa na nini, lakini tumesema watu waabudu, fanyeni maombi kwa sana na kila kitu.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Waombe. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi ninachokiona mbele yangu, kuna taji tunakwenda kuvalishwa nchi ya Tanzania.
Yeah. Mm.
Sio tu mbinguni, tunaanzia hapa hapa kwanza, hapa hapa.
Wow. Amen. Amen. Amen.
Yaani hii issue inaanzia hapa hapa.
Yeah.
Tunamaliza mchezo hapa kwanza.
Sawa.
Tanzania itakuwa sio hii watu wanaoiona.
Amen.
Itakuwa ni Tanzania kubwa.
Mm.
Na Mheshimiwa Rais sijui.
Wow.
Ungekuwa na uwezekano wa kusema kura yako ningepiga sasa hivi basi tuangenipa box langu nitumbukize. Tumemaliza mchezo kupata mcha Mungu kama huyo.
Yeah. Mm.
Sizungumzi hiyo kwa maana ya kumpigia debe sijui nini. Tunazungumza ukweli.
Yeah.
Ya, kwa hiyo tunakwenda kupona.
Yeah. Asante sana. Mtazamaji, kama ulivyosikia mtumishi wa Mungu ametuhamasisha. Kwa kweli mimi moyo wangu binafsi nimejisikia raha sana kuwa na wewe mtumishi wa Mungu kwenye kipindi chetu hichi kizuri.
Amen.
Naamini kuna vitu viwili ama vitatu umevipokea, lakini hili la msingi la kujua kile ambacho Mungu anaenda kufanya kwenye taifa letu la Tanzania.
Yeah.
Nataka tujiandae, na tunapozungumza hivi ni tuna uhakika na kile ambacho Mungu anakwenda kukifanya.
Yes.
Nataka tujiandae, na tujiandae kwa nini? Tujiandae kwamba Mungu anakwenda kuachilia mafuta yasiyo ya kawaida.
Yes.
Kwanza kanisa la Mungu litainuka, litapata nguvu, kwa sababu kuna watu walidhania kwamba watazuia kanisa la Mungu lisipenye.
Kwa nguvu, kwa taji. Yeah.
Na unafahamu hakuna majibu kwenye serikali, hakuna majibu kwenye utawala wowote ule kama kanisa la Mungu halina nguvu. Sasa wakati huu Mungu analinua kanisa la Tanzania katika viwango vya juu sana, lakini pia uchumi wa Tanzania utakuwa. Sasa hivi tunaweza tukajiona mazingira magumu, duni, hayafai, lakini nataka nikuhakikishie, tukuhakikishie kabisa, huyu Mungu tunayemwabudu sisi ndiye Mungu anaruhusu vitu vitokee ili kwa wale watakaomheshimu.
Magumu. Yeah.
Mimi nampongeza Mheshimiwa Rais, serious, hata mimi naungana na wewe kumpongeza, lakini hii si kwa uweza, hii si kwa nguvu.
Kabisa. Amen. Amefanya. Yeah.
Hii ni kwa Roho Mtakatifu. Unafahamu, taifa linapofikia mahali likaona kwamba miungu haiwezi tena, waganga wa kienyeji hamna kitu, halafu wakabaki wanaamini kwamba ni Mungu tu huyu aliyeziumba mbingu na nchi ndiye anayetakiwa kutatua matatizo haya.
Tupa kule. Tupa kule. Mbingu na nchi
Ije gharika, ije mvua, haitujali na hatubadiliki, ni Mungu tu.
Peke yake.
Namna hiyo, hili taifa lazima litakumbukwa, na nataka nikuhakikishie, muda si mrefu baadhi ya mataifa yatakuja kuomba msaada kwenye taifa letu la Tanzania, na Mungu anakwenda kufanya hicho kitu.
Lazima nitoke. Amen kabisa. Anafanya, anafanya.
Lakini tuone hili wimbi kubwa la uamsho wa kiroho ambalo linaingia. Mungu anainua jeshi kubwa la watumishi wa Mungu ambao watasimama na kuihubiri injili ya kweli ambayo haijagoshiwa.
Amen.
Mungu hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Muda si mrefu tutakuwa tunaona lyrics chache kwenye nyimbo yako ya Corona katika namna ya kuhamasisha watu.
Corona. Yeah.
Jamani, Mungu yupo na tunamuomba na tunamwamini, lakini
Hata waliojificha kwenye corona wamejificha, wameogopa, watajitokeza nao pia.
watajitokeza nao wataimba.
Na mimi yani kabisa lakini
Unajua lazima. Na kuna historia moja inaenda kuandikwa ya tofauti kabisa.
yeah.
Unafahamu, mimi saa nyingine naonaga ni bora tunyamaze, sawa, tuache Mungu afanye kuliko kutumia intelligence alafu kumbe hatuwezi.
Afanye.
Unajua kuna wakati unaangalia hata kwenye vyombo vya habari vitu vinavyoendelea unasema laiti wangelijua Mungu wetu anaweza. Ya, lakini sasa ndio hivyo.
Yeah.
Sasa mimi ni kuombe, lakini wakati huo huo chukua tahadhari. Kama fuata ushauri wa wataalamu.
Muhimu.
Tumeambiwa tunawe, na hii tunafundishwa kweli. Watanzania saa nyingine tulikuwa tunaweza ukala mzee upige kwanza, unanawa kidogo tu vidole huku unagusa huku mwishoni mwishoni tatu ndio umeshanawa, unapiga ugali ule mtu akiushika unashangaa una rangi nyekundu nini na nini, kwa sababu hatujazoea usafi.
Bila kunawa. Sasa itakuwa kunawa muhimu. Unabadilika rangi zote zote.
Lakini sasa hivi hata mpaka vijijini
Kwanza raha. Yaani hii sio kwamba hii corona ikiisha tuache.
kunao bwana,
Aisee, kama kuna raha kunawa Kunawa bwana ni raha, yani kwa sabuni na nini yeah.
tuendelee kunawa, kunawa kunawa ya tunavaa na barakoa hizo, iko namna hiyo. So Mungu akubariki sana mtazamaji kwa kutufuatilia.
Amina.
Nikukaribishe tena wakati mwingine, fuatilie uone nini kinachofuata kwenye kipindi chetu maridhawa kabisa cha Let's Talk ama Wacha Tuzungumze, ambacho kimeletwa kwenu na kanisa la God's Kingdom Family Church, Dar es Salaam, Tanzania. Mungu akubariki, tukutane tena.
Mungu awabariki sana God's Kingdom Jazz Family Church.
Amen. Wow.
Yeah.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.